Yes, na wanajamii wenyewe ndio sisi.
Okay. Okay. Sasa kuna maneno mengi sana yanatembea mtaani kwamba siku hizi ajira hamna. Hii kwako huwa unapokea vipi?
Okay, kwa mtazamo wangu ili swala la ajira hakuna, naweza nikasema kwamba kuna wakati ajira zipo ila si zile ambazo tunazihitaji.
Ukimaanisha nini?
Kwa mfano, kuna kampuni nyingi sana za masuala ya sales, hizi kampuni za kimitandao wanatoa ajira kwa vijana ambao wanahitaji kusajili laini, lakini sisi kwa upande wa wasomi ambao tumekwenda chuo, tuna degree ama tumemaliza form 6 na tumetoka na wani kali, tukiangalia hizi kazi si za hadhi yetu, lakini wapo watu ambao wanatengeneza pesa kila mwisho wa mwezi wanapata.
Ndio. Okay. Okay. Yeah. Okay.
Yes, anapita door to door au anatega sehemu, akipata wateja wake wangapi, basi hesabu mwisho wa mwezi inakuja ya mshahara. Lakini wakati mwingine inafanana hata wale ambao walikuwa katika ajira zilizokuwa rasmi.
Okay.
Lakini pia kiachana pia na ajira, pia naweza kusema ajira pia wakati mwingine hakuna, lakini kuna kitu kinaitwa fursa.
Lakini ukweli ni kwamba hazipo.
Yes.
Eh?
Yeah.
Ni ukweli au
Tugawane pande mbili.
Tugawane pande mbili maana ni kweli hazipo au tuelewane kwanza.
Yeah. Ajira zipo. Anasema kuna msemo unasema mavuno ni mengi ila wavunaji ni wachache.
Yes, oh, wachache.
Yes, wavunaji ni wachache. Si kwamba kuna ajira za moja kwa moja, zipo part time, na sasa hivi dunia sasa inahitaji wewe uoneshe una kitu gani ili upate.
Okay.
Ukijifungia ndani hakuna kinachokukuta. So inahitaji wewe utoke, uende, na ndipo huko utakutana na hizo ajira ambazo zipo. Fursa nyingi sana kwa vijana zinatolewa, na siku baada ya siku tunaona serikali pia inaweka mipango mikakati kwenye wizara tofauti, sekta mbalimbali, kutangaza nafasi za vijana. Labda tunachukulia mfano vijana wafanya biashara wamepewa taadhima kubwa sana.
Kwani mimi hata nikitulia tu nyumbani, si wakati wa Mungu ndo sahihi au? Wakati wa Mungu ndo nifikia nyumbani au vipi?
Kuna msemo mmoja wa Kiarabu unasema, nyie mnaosema mnamtegemea Mungu, basi si mnamtegemea Mungu, nyie ndio wategemezi.
Okay.
Kwamba wao ndio wanategea, yani wanategea tegea, ndio kama hivyo kujifungia ndani. Lakini unaweza kukaa ndani na ukafanya kazi vile vile, right? Kuna watu wanafanya digital market.
Okay.
Sasa kuna wengine wakijifungia ndani ndio wamejifungia, hawana digital market, hawana chochote.
Okay.
Sasa tunasema kwamba huyo akija kulalamika tena ajira hakuna, mguu wa kutoka mtume kauombea.
Huyu ni Aisha presenter Masha Athumani, kuhakikisha kwamba tunazungumza na kujadili yale ya kijamii zaidi, kuhakikisha kwamba unakuwa karibu na sisi, lakini pia unakuwa karibu na fursa ambazo zinakuwa zinajitokeza kwenye jamii zetu.
Yes.
Yaani ukiambia kuna fursa basi usikimbilie kusema fulani anaweza, sema mimi naweza, kwa hiyo naweza kuifanya hiyo kazi, mwisho wa siku maisha yakaenda, alafu haya malalamiko ambayo kimsingi watu wanalalamika ukaachana nayo kabisa, au vipi eh?
Yes.
Lakini pia sasa hivi ni ulimwengu wa kidijitali kwa maana ya sayansi na teknolojia.
Yeah. Ndio.
Hii ni kwa namna gani inaweza kukusababishia wewe ukawa unajiingizia kitu kipato katika maisha yako kwa namna moja ama nyingine, lakini pia jamii yako inatoa ushirikiano gani kuhakikisha kwamba wewe unatimiza ndoto zako kwa namna moja ama nyingine. Aisha, kuna mtu sasa hivi amemaliza zake masomo labda, lakini kwa sasa hivi wengi wanamaliza kidato cha sita na mtaani kule utaambiwa ajira hakuna, kwa hiyo unaweza tu kubaki, si ndio?
Yes. Yeah.
Lakini pia kuna mwingine atakuja atakwambia wewe nenda bwana, nenda fanya udahili, unaweza ukapata chuo kizuri, mwisho wa siku mambo yakawa mazuri.
Yeah.
Fursa ni nyingi, lakini wanasema fursa ni nyingi, ajira ni chache, si ndio?
Yeah, ndio.
Sasa mimi ni kijana ambaye nimejazwa maneno hayo kwamba hakuna ajira. Kivipi nije chuo wakati hamna ajira?
Okay. Hapo mimi naweza nikaelezea kijana aliyemaliza kidato cha sita kwa sasa hivi. Wanasema unapopata fursa basi hakikisha unatumia. Chuoni kuna watu wengi sana. Lakini pia hivi vyuo ndio sehemu ya makutano, na sasa hivi tunasema wawekezaji ama watu ambao wanajaribu kugawa fursa kwa vijana hukimbilia vyuoni kwa sababu wanaamini vyuoni kuna watu wengi, lakini pia ubunifu mwingi upo Vyuoni. Tunaona makampuni mbalimbali ambayo yanawekeza kwa wanavyuo. So kijana form 6 ambaye amepata hayo maneno, basi kama ajira hakuna, twende ki Afrika.
Kiafrika?
Ukiambiwa kuna ajali, hatuwezi kubaki nyumbani, ngoja tukaione. Basi wao tu ni kupanda hiyo basi na kwenda huko university kuona kama hakuna au.
Okay.
Lakini pia mimi naamini kwamba vyuoni kuna fursa nyingi sana.
Au
Fursa nyingi sana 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 zinatoka chuoni, isipokuwa tunarudi pale pale, mavuno ni mengi, wavunaji ni wachache.
Huo msemo naomba unidadavulie vizuri.
Yes. Yeah, mavuno ni mengi, wavunaji ni wachache.
Unamaanisha nini?
Kama unapata nafasi ya kuona kitu ama umesikia kitu chochote, basi wewe nenda. Mfano mzuri, vijana wengi university wakiambiwa labda kwenye ukumbi wa chuo kuna event, wanakuja kampuni kutoa financial literacy au digital skills kama AI, yes, au wanakuja kwa ajili ya challenge za kibiashara, entrepreneurs wasogee.
Okay. Yeah. Kwa maana uelewa wa kifedha.
Cha kwanza kabisa mwanachuo atauliza, kuna t-shirt? Kuna chakula? Kuna posho?
Unadhani kwa nini anauliza hivyo?
Usafiri upo? Lakini hapo bado hawakujua, je, ninapoenda kule ninapata kitu gani? So unakuta watu ni wengi ambao wanapuuzia, lakini wale ambao wanafahamu maana hufika kwa wakati, na wanapoingia pale hawatoki watupu, wanatoka na vitu. Sasa zile tafrija na zile event ambazo watu huengage, ukizitumia vizuri ndio unapata kitu ambacho hiko kinakuja kuwa fursa kwa upande wako. Na wanasema unapoenda sehemu moja unakutana na watu zaidi ya mmoja, na hapo ndipo una connect. Na unapoenda sehemu, kwa mwanafunzi wa kidato cha sita ambaye unanitazama sasa hivi, ukifika university kama una talent, make sure una show up, unaionyesha na unatumia effectively, kwa sababu kipaji chako ndio utambulisho wako kwamba wewe ni nani. Sasa unapotumia kipaji chako, ukienda sehemu kama hizo za fursa, watu wanakuona, utashangaa tu ghafla umeanza kurise na simu zinaita, wanasema simu zinaita. Kwa hiyo unajikuta wewe unafanya zaidi, unashangaa hata watu wa miaka ya mbele kuna continuous watakushangaa, huyu dogo vipi?
Kwa maana wanaoendelea.
Yes, sasa huko ni kucheza na fursa, yani kutumia fursa. Wanakwambia wazungu wanasema don't play with an opportunity. Yes, so usichezee fursa yoyote, kama unaweza kufanya, ipo kwenye engo yako nzuri, time management unayo hivyo.
Kwa maana okay.
So kama ukipata nafasi ya kuja chuo, chuo kuna fursa, lakini pia nyumbani kuamua. Mfano mimi nilivyomaliza kidato cha sita nikiwa nina mwezi mmoja nyumbani yani nilifanikiwa kupata ajira katika sehemu tatu.
Watu wamaliza form 6.
Lakini hapo nimaliza kidato cha sita.
Cha sita.
Ya mwezi wa sita nilifanya kama likizo na matokeo ya after matokeo nilipata ajira katika sehemu tatu. Lakini nilivyokuwa mtaani watu walisema kwamba hii kazi ninayofanya haiendani na hadhi yangu.
Hadhi yako maana.
Unajua watu wenye miwani watu huamini kwamba ni wasomi na wanake.
Okay. Yeah.
Sasa nilikuwa nafanya kazi tatu. Ajira yangu ya kwanza nilijipeleka mwenyewe, nikaomba kwa vijana hawa wenzangu wa kwenye miamvuli wa usajili wa laini. So akaniunganisha na tajiri, nikakutana naye siku ya kwanza tu akanikubalia, asubuhi nikaanza kazi kesho yake. So nikawa nasajili line door to door, unapiga cha mguu. Kuna sehemu ukienda na gari ni mbali, lakini unashangaa tu umeenda kwa mguu bila kupanda gari. So nikawa nafanya hivyo. Katika hiyo ajira yangu ya kwanza ndio ile tembea uone, nikapata kampuni ya kukopesha simu.
Okay.
Wakati huo ndo huko kukopesha simu sasa kunaanza kuibuka kwa wingi, kuna changanya. So mimi nikajifikiria kwanza, nikachukua wiki moja kujitathmini, nikasema ngoja nichukue na hii.
Okay.
Kwa hiyo nikapita nayo ile ambayo ile nilikuwa na hakika kwa siku nikipata mteja wangu mmoja naweza nikapata kiasi cha shilingi ilikuwa 40,000 tu.
Okay.
Yes, so kwa wiki wateja watatu, kwa sababu pia inategemea mteja mpaka awe na pesa ya kukopa hiyo simu. Lakini pia nilipumzika kama wiki mbili baada ya kazi yangu hiyo, nikapata kazi kwenye masuala ya utangazaji ambayo ilikuwa ni part time ya kujitolea.
Okay.
Yeah, so nilikuwa na uhakika kupata pesa kwenye kazi zangu mbili, lakini moja nilikuwa nafanya kitu ambacho nakipenda. So hapo kwa maana yangu ni nini? Ni kwamba
Okay, hivi vitu ulivyovitaja Aisha, naweza nikavifanya hata kabla
yeah.
Sina elimu kubwa, si ndio?
Yes.
Sasa kwa nini nije huko kati vyote ambavyo umevielezea vyote, mtu anaweza kuingiza hela nyingi tu na hajafika huko? It's like kama elimu haina faida.
Hapana. Wanasema kila
Kwa hiyo bora tu nibaki mtaani.
Si bora ubaki mtaani, lakini kuna muda pia elimu inakuongezea ujuzi zaidi. Ya ndio maana hata mtu mwenye pesa anahitaji wafanyakazi, lakini si tu wafanyakazi, anakwambia anahitaji mwenye professional ya kitu fulani. Kwa nini asiende kuchukua watu wengine ambao anahisi hawa wanaweza wakafanyeje, wakafanya, au vyote aka replace mwenyewe, kwa sababu yeye si amesoma au huenda hata hakusoma akafanya mwenyewe. Kwa hiyo kila kitu tunakuwa connected. So upande wangu mimi naona ni kwenda tu university. Yes, kwa sababu pia kule unajifunza maisha mengine. Kuna mtu ajui kama anakwambia chuoni bata, afahamu kama huko ukienda huko Yes.
Kuna kuku, eh? Sawa. Katika kitu ambacho nimekipenda sana kutoka kwako.